Tukiendelea kujuzana kuhusu taarifa mbalimbali zinazotokea nchini Ukraine dhidi ya vita yake dhidi ya Russia, ni kwamba Urusi inatumia silaha za zamani zisizo na usahihi. Hii kauli imetoka nchini Uingereza. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imetoa taarifa yake hivi punde zaidi kuhusu jeshi la Urusi, ikisema kwamba pengine inalazimika kutumia silaha za zamani na zisizo sahihi ambazo zina uwezekano mkubwa wa kusababisha vifo vya raia. Inaongeza kuwa Urusi pengine iliamua kutumia silaha hizo kutokana na kushindwa kuafikia malengo ya kijeshi. Kufikia sasa, Umoja wa Mataifa umethibitisha vifo raia 729 nchini Ukraine, ingawa idadi halisi inatarajiwa kuwa kubwa zaidi. Katika taarifa nyingine ni kwamba Rais wa Marekani Joe Biden amemwita Putin mhalifu wa kivita. Rais wa Marekani Joe Biden amemtaja mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kuwa mhalifu wa kivita katika hatua ambayo huenda ikazidisha mvutano wa kidiplomasia. Bwana Biden alitoa maelezo hayo akijibu swali la mwandishi wa habari katika ikulu ya White House. Hii ni mara ya kwanza kwa Biden kutumia lugha ya aina hiyo kumshutumu Rais Putin, na ikulu ya White House ambayo ilisema ni kauli aliyoitoa moyoni mwake. Kremlini hata hivyo ilisema ni maneno yasiyosameheka. Tunaamini matamshi kama haya dhidi ya mkuu wa nchi hayakubaliki na hayawezi kusamehewa. Msemaji Dmitry Peskov aliambia shirika la habari la serikali ya Urusi TASS. Bwana Biden alitoa tamko hilo siku ya Jumatano mjini Washington wakati mwandishi wa habari alipomuuliza rais wa Marekani, Mheshimiwa Rais, baada ya kila kitu tulichoona, uko tayari kumuita Putin mhalifu wa kivita? Rais alijibu hapana, kabla ya kuulizwa tena swali hilo, na ndipo akabadilisha jibu lake. Je, umeuliza kama ningesema? Ah, nadhani yeye ni mhalifu wa kivita. Chapisho kwenye akaunti rasmi ya Twitter ya rais ilisema Putin ameifanyia Ukraini uharibifu wa kutisha na kusitisha, kulipua majengo ya ghorofa na wodi za kina mama kujifungulia. Huu ni ukatili, ni adhabu ya ulimwengu. Msemaji wa habari ya ikulu ya White House Jen Psaki baadaye alisema rais alikuwa akizungumza kutoka moyoni mwake baada ya kuona picha za kikatili za ghasia nchini Ukraini badala ya kutoa tamko lolote rasmi. Katika taarifa nyingine ni kwamba kutokana na vita inayoendelea nchini Ukraine, mfumuko wa bei nchini Kenya umeongezeka. Ubalozi wa Urusi nchini Kenya umeulaani vikwazo vya nchi ya Magharibi kwa kuchangia kupanda kwa gharama za maisha katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Hii ni baada ya msemaji wa rais wa Kenya Kanze Dena kulaumu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kwa kupanda bei ya mafuta na vyakula nchini humo. Katika mahojiano ya Bi Dena alisema kupanda kwa gharama za maisha haikuhusu Kenya pekee, lakini ubalozi huo ulilaumu kupanda kwa mfumuko wa bei nchini humo kutokana na vikwazo vinavyowekwa na Urusi. Sababu halisi ya kupanda kwa bei bidhaa muhimu barani Afrika sio operation maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraini, bali ni vikwazo haramu vya upande mmoja vilivyowekwa na Marekani, EU na washirika wao dhidi ya Urusi, ubalozi huo uliandika kwenye Twitter.